Kesho sasa nafanyaje? Nipigie shangazi. Halo. Shikamoo shangazi. Tunaendelea vizuri za huko? Yaani shangazi mimi siko sawa kiukweli. Yaani shangazi, unamkumbuka yule mkaka wa kule kijijini anaitwa Cosmas? Yule alionibaka. Shangazi, tumekutana alafu ni rafiki yake mume wangu. Yaani ni rafiki yake wa karibu. Wanafanya wote kazi shangazi. Yaani alipo yupo. Anataka mtoto wake na amesema kesho anakuja kumchukua. Fanya hivyo shangazi kesho, maana kesho nitakuwa zamu. Naomba tu uje kazini kwangu moja kwa moja shangazi. Aya, utanipigia asubuhi shangazi, na kuomba usiache kuja. Shangazi, shikamoo.
Marahaba mama, ujambo?
Sijambo. Karibu.
Asante. Simu ya usiku wa jana ulivyoniambia ilinishtua sana, nikaona nikufuate hapa kazini kwako ili unieleze.
Yaani kiukweli shangazi, kabla sijakupigia simu tulipanga na mume wangu tutoke. Akaniambia kuna rafiki yake ataenda nikutanishe naye. Tumejiandaa vizuri, tumetoka, tumefika tunakoenda. Huyo rafiki yake ni yule kijana aliyenibaka kijijini, Cosmas.
He?
Hey. Shangazi, mimi mwenyewe nimechanganyikiwa kama wewe.
Itakuwaje?
Haijatosha, yule kijana akanifuata anataka mtoto wake. Na Fili naye anajua mtoto ni wa kwake shangazi. Mimi ninafanyaje?
Yaani cha kufanya hapo, ongea na mme wako. Uongee naye, huyo mtoto mlete kwangu.
Shangazi, wewe unajua Fili anavyompenda yule mtoto atakubali aje akae kule kwako? Sidhani. Ila ngoja nijaribu kuongea naye. Inaweza ikafanya kazi eti.
Ongea naye vizuri, mlete kwangu mtoto.
Ngoja nikajaribu kuongea naye. Kama akikubali shangazi, huyu mtoto hatolala. Nakupigia simu unakuja kumchukua. Halali.
Haya bwana.
Lakini huko nyumbani wanasemaje?
Wazima tu. Hapa nimeona nipite hapa, naenda na kwenye kikoba huko.
Wewe tena na vikoba.
Napeleka hela.
Shangazi yangu, mbona haraka bana, tuongee na vitu vingine, mambo ni mengi. Tuongee kidogo utaondoka tu.
Hamna, nitapigwa faini rafiki yangu.
Shangazi. Haya, kwa heri. Sijui itakuwaje.
Sasa hivi umekuwa sasa, naona unanitia mazingira kama mazuri, yani kama haya, yani nimesha siwezi kuyazoea kabisa mazingira. Mazingira mazuri kama haya namna hii.
Haya mbona ni mambo ya kawaida sana ba mdogo.
Ni kawaida kweli sasa, lakini ambayo yenyewe mmeshayazoeaga. Cosmas.
Naam.
Unajua jana simu yako ilinikurupusha sana. Ilinipigia ndio ikanilazimu nifunge safari haraka haraka je nje nikusikilize.
Ni kweli. Ni kama tulivyoongea kwenye simu.
Ndio.
Ni kuhusu yule binti Ule wa kijijini Happy.
Happy namkumbuka yule ambaye ule mpaka ujauzito.
Huyo huyo.
Mhm.
Sasa cha ajabu nimekutana naye hapa mjini.
Utaye mjini.
Nikamwita Happy. Nikamwita pembeni, Happy njoo tuongee. Akaja, nikamuulizia vipi kuhusu yule mtoto.
Ile mimba.
Akaniambia mimi nilijifungua salama, mtoto yupo safi mzima kabisa, nipo naishi naye.
Kwamba mtoto yupo ambaye anaishi naye alijifungua salama safi kabisa. Huyo mtoto ulibahatika kumuona huyo mtoto?
Hapo hapo ndo maana nikakupigia simu tuongee. Nikamwambia mimi namhitaji mtoto wangu
Ili yani wakae naye.
ili nikakae naye mimi nikamlee.
Mhm.
Akaniambia wewe huna mtoto.
Yaani damu yako afu ya sema nashinda kuelewa, yani damu yako afu alikwambia kwamba yani mtoto hujawahi kumuona.
Sijawahi kumuona mtoto.
Sawa. Sasa kama anasema kwamba damu hiyo huyo mtoto hauna mtoto naye, na mtoto wa nani? Afu kumbuka mwanangu, sawa. Sisi damu yetu haijawahi kulelewa, sawa. Yaani damu yetu haijawahi kulelewa hata kidogo, sawa. Kama unakumbuka shangazi yako ishawahi kumtokea kama hivi ambayo inataka kutokea wewe, sawa. Kilimkuta ni siri yangu mimi, sawa. Lakini mimi nilikuwa nakuomba hivi, jaribu kufuatilia, fuatilia, uongee naye vizuri, sawa. Ikishindikana nipigie simu. Mimi simu moja alafu nitafanya mambo. Yule ni mtoto mdogo sana kwetu. Yaani kama mfano ile kesi ya shangazi yake, yani sisi yani ilikuwa kesi kubwa, lakini tulituliza kiroho safi. Sasa unasikia? Nakufanya ongea naye, ukiongea ushaongea naye nijulishe. Sawa. Ukinishanijulisha afu mimi ndaona tunafanyaje.
Nakumbuka ba mdogo. Kwa hiyo ndo ilivyo ba mdogo.
Wewe usiwaze. Sawa.
Mimi akishindikana nitakupigia simu hivi na hivi.
Sawa. Asante sana mwanangu, hapo ndio umekuwa sasa. Lakini sasa mwanangu, mazingira mbona mazuri sana hivi. Sasa mimi bwana kule kama unavyojua sisi maisha yetu ya kijijini ni ya kuungaunga, yani usipoingia shamba hauli. Alafu na mama yako sasa kule yani anaingia. Si mwanangu unaniachaje hapo?
Na usijali ba mdogo.
Usijali.
Usijali. Naomba ushike hii hapa itakusaidia njiani.
Tena niweke hapa kwenye mkoti kabisa ili sio asije vibaka akaichukua. Maana siaka mjini kuna wezi. Sasa mimi bwana hoja mimi nikuache, sawa. Lakini wasalimie sana mani mjukuu wangu kule, msalimie sana sawa. Mwambie kama babu nilikuwa naye sawa. Mimi kwa sababu na haraka sana nitarudi siku ambayo nitakuja kama ni ugeni sawa mwanangu.
Haina shida.
Basi wewe baki salama. Ngoja mimi niende.
Mambo yakiwa nini nitakupigia mimi simu.
Wewe usiwaze.
Haya.
Sawa.
Umsalimie mama mdogo sasa. Haya. Naomba hili jambo lifanikiwe, mimi nipate mtoto wangu. Maana siwezi kulelewa damu yangu mimi. Hata kumuona kweli amekataa. Kumuona mimi damu yangu anakataa kumuona mwanangu kweli. Sio sawa. Haina shida.
Hivi Nasra, sina muda mwingine wa kupoteza mimi. Ninachotaka ni mwanangu tu basi.
Hivi ni kipi ambacho huelewi? Unajisikia kwa unapoongea wewe au hazikutoshi? Hivi nikwambie mara ngapi? Nimeshakwambia huyu ni mwanangu peke yangu. Phil, huyu ni mtoto wa Cosmas, sio mwanao. Kwani uelewi? Tafuta mwanamke, tia mimba, zalisha, upate mtoto mwingine. Huyu ni wa kwangu.
Nasra, sina shida na mwanamke. Nina shida na mwanangu tu basi. Nizidi ninachoongea unakielewa.
My dear, huyu ni mwanangu peke yangu. Sikia nikwambie, sina muda wa kupoteza na tumeshaongea sana kuhusu hili swala. Sawa? Tufikie mwafaka. Nimeshakwambia huyu ni mwanangu peke yangu.
Is my perfect. Ni mwanangu. Sijui kama unanielewa. Hivi miaka mingapi imepita? Umeacha kuniona kijijini. Ulikuwa kunitafuta kama kweli ulikuwa unanipenda mimi na mtoto. Umekuja mjini, unadai kwamba wewe ni muda mrefu huko mjini. Ulikuwa wapi kunitafuta? Juhudi zako hazijaonekana tu from nowhere, yani nikupe tu mtoto eti mtoto huyu hapa. Unajua niliyopitia au tu unaongea, eh? Nimepitia magumu mimi mpaka kufika hapa. Alafu tu eti from nowhere nije nichukue tu mtoto nikupe nikukabidhi. I'm not crazy my dear. Oho.
Okay. Sawa.
Wifi, vipi tena? Mbona kelele nini?
Hamna, hapa tulikuwa tunaongea tu masuala ya biashara, sasa tumepishana kauli kidogo tu, tunajua tena.
Wewe nidanganye tu nitajua.
Hamna bwana.
Mimi tena. Si unajua akili zangu. Ah, wifi, ngoja kuna mtu nimekuja kukutana naye hapa. Ukitaka kuondoka usiniache.
Basi mna shida, wewe tumia mimi nitakuja kukulia bia.
Haya.
Ah, poa.
Wewe kurudi nyumbani.
Haina shida.
Oh, Alia, mambo.
Poa mzima.
Safi mzima.
Ah, umechelewa.
Nimechelewa kidogo, kuna vitu nilikuwa namalizia nyumbani.
Nikuagizia kinywaji.
Mimi wanaleta tu juisi.
Sawa. Waiter, niletee juisi.
Wewe, kumbe usiniharibie maisha yangu. Sawa. Huyu unayemwona hapa ni wifi yangu. Naomba usiniharibie kabisa. Nimeshakwambia sina mtoto na wewe, sina damu yako, sina nini, na sina muda wa kupoteza hapa Fili. Kwa nini unielewi? Shida iko wapi?
Kwa kama ni wifi yako. Oh, kwa kama ni wifi yako, mimi nifanyeje labda? Ninachotaka ni mwanangu tu basi.
Sasa nisikilize kwa makini. Mimi na wenzangu nyumbani sitaki matatizo na wewe, yani sitaki shida na wewe. Mimi na wewe tumeshamalizana Fili.
Au sio?
Ndio hivyo. Afu endelea kunifuatilia, unachokitafuta utakipata.
Ipo ananielewa kweli mimi? Ananijua? Oh. Tekisha ninamtia mwanangu mikononi mwangu.
Kuna pale umesimama muda mrefu, sijui unawafahamu.
Wale nawafahamu. Yule mdada pale ni wifi yangu.
Aha. Walikuwa wanagombana muda mrefu sana.
Sasa hiyo kugombana ni jua, maki mimi sijui. Nimekuta pale wanagombana wakaniambia ni mambo ya biashara, kwa mimi hata sielewi. Chuo naenda lini?
Chuo. Utanisubiria kidogo. Twende wote au?
Sawa, lakini mimi kuna vitu bado namalizia.
Yes, tunaenda.